Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Ninakukaribisha kwa kipindi cha leo juu ya ibada ya kifamilia. Hapa tunamaanisha ya kwamba kila familia inapaswa iwe na wakati wa kumwabudu Mungu. Kabla tu yaanza, tungependa tuombe pamoja. Hebu tuombe. Baba mfalme wetu, tumekuja mbele zako leo tena tukikushukuru na kulimini jina lako. Utusaidie kuwa na ibada nzuri katika familia zetu, na ambako tumekukosea utusamehe. Tuomba kwa jina la Kristo mkombozi wetu, amen. Karibu sana mtazamaji. Mimi ni Mchungaji Festus Njagi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa jijini Nairobi, na kanisa ambalo ninahudumia linaitwa New Life, Fifth Ngong Avenue. Karibu sana ushiriki pamoja nami wakati unapofaa. Ibada ya familia. Ibada ni nini? Tunaposema familia ina ibada, tunamaanisha nini? Kuabudu ni kutoa heshima kuu kwa Mwenyezi Mungu, na tunatoa heshima hii kwa njia nyingi. Kuna kusoma neno, kuna kuimba, kuna kukariri, kuna kutoa hadithi na hata kutoa ile tunasema ufahamu wa kimaisha ambao tunasema kwa Kiingereza experiences, kwa mambo ambayo tulio nayo kwa maisha yetu. Wakati familia wamekutanika pamoja ili aweze kumwabudu Mungu, tunasema familia ina ibada. Mtazamaji, ibada ndiyo kazi ya juu duniani hii ambayo familia inaweza kuwa nayo. Kama wewe ni Mkristo na una ibada ya familia, unafanya vyema. Yawezekana ninyi ni Wakristo, lakini nyumbani kwako, nyumbani kwenu hamna ibada ya familia, kuna kasoro ya hiyo familia. Kuna mambo mengi tunafanya kwa familia. Kuna kushirikiana pamoja kwa vyakula, kuna kuhojiana pamoja kama familia, na kuna kufanya mipango mingi ya kifamilia. Lakini wakati wa ibada ndio wakati ulio na maana zaidi kwa maisha ya familia. Sasa tunaulizaji, mtazamaji, ni nini unapaswa kufanya kwa familia yako ili ibada iwe nzuri? Kuna mambo yale ya kawaida tunapaswa tuwe nayo. Kwa mfano, ninyi watu wa familia hiyo mnapaswa muwe wa Kristo. Wewe mtazamaji unapaswa uwe Mkristo, uwe mama ama baba. Maana ukiwa kiongozi ya nyumba hiyo yako, kama wewe si Mkristo hautakuwa na ibada. Kwa hivyo hitajika la kwanza ni uwe Mkristo, uwe umempokea Kristo maishani mwako, amekuwa mwokozi wako, kiongozi wako, mlinzi wako. Maana imeandikwa Yohana 1 fungu la 11 mpaka 13 ya kwamba alienda kwake na walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Mtazamaji, unaweza kuwa mtoto wa Mungu wakati tu umempokea Kristo kama mwokozi wako. Na hapo ndipo utaweza kuwa na ibada, maana unajua ni nani unayemwabudu. Baada ya kuwa Mkristo, basi utapanga vizuri mambo ya familia. Fanya mambo yafuatayo ili familia yako iwe na ibada nzuri. Jambo la kwanza, panga wakati unaofaa. Ni lini unafikiria watu wako wa familia watakuwa wamemaliza kazi zote za nyumba? Ni baada ya vyakula ama ni kabla ya vyakula? Ni wakati gani watoto wadogo watashiriki? Ni wakati gani watu wote watashiriki ibada hii? Tafadhali panga wakati mzuri. Nyumba nyingi hufanya kabla ya kula chakula, maana kama wana watoto wadogo wakila vyakula basi wanaanza kusinzia. Itategemea miaka na umri ya watu wa familia yako. Jambo la pili, uwe na vifaa vya ibada hilo. Vifaa kama nini? Biblia, nyimbo, vitabu vya nyimbo. Kama na watoto wadogo, labda picha, vitabu vya picha. Yawezekana mna vitu vingine, labda mnataka kuimbia Mungu, mna vyombo vya kumwimbia Mungu. Nasema hivi, vitu ambavyo mnatumia kwa ibada viwe viko pale. Kila jioni ikifika, kama unawaita watoto, unawaambia Akina nani, njoni hapa, ni wakati wa ibada. Saa hiyo meza umeweka Biblia, umeweka wimbo, umeweka ingine na ingine, hivyo ni vizuri. Jambo la tatu, wewe kiongozi wa nyumba, uwe ndio una utaratibu wa kuongoza hiyo ibada. Si kumaanisha uongoze kila siku, na maanisha wahakikishe wanaoongoza wamewekwa tayari. Kwa mfano, waambie mtoto mkubwa, wewe utatuongoza somo la Biblia leo ambao tunaita leseni. Utatuongoza sehemu ya Monday, sehemu ya Tuesday. Wewe utaomba, wewe nao utaimba wimbo ama utatuimbia wimbo wa pekee kulingana na miaka ya nyumba yako. Tafadhali make sure ama hakikisha kwamba umeshirikisha kila mtu kwa nyumba yako. Jambo la nne, ibada yako ya familia ama ibada kwa familia yako isiwe ndefu. Una watoto wengine miaka 3, miaka 5, miaka 7, unakuwa na ibada dakika 30, dakika 30. Fanya ibada kulingana na watu wa nyumba yako, wasije wakalemewa na masaa marefu. Wakati wa kupiga magoti na kuomba, usiombe maombi marefu. Nakumbuka familia moja wanapoomba, mama naomba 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 maombi marefu mpaka mtoto anafunga anafungua anafunga anafungua, alafu wanaanza kucheza. Na ndivyo mama anakasirika, kwa nini mnacheza tukiomba? Mtoto akamwambia, mami, wewe unaomba maombi marefu. Jamani mtazamaji, maombi yako yawe kulingana na umri wa familia yako. Jambo lingine katika familia, ibada hii uhusishe watu ambao hawako hapa. Maana yake ni kusema nini? Kuombea watu ambao hata hawako hapa. Labda unaombea wagonjwa, marafiki zenu, kuna watu hawaamini Mungu, kuna watu ambao wanapinga neno. Unaombea labda wazazi, unaombea watoto wako mbali. Tunamaanisha katika maombi utaambia mtoto wako huyu, na ukiomba uombee anti, uombee anko, uombee huyu mwingine na mwingine, uombee huyu na mwingine, uombee kanisa, uombee hivi serikali yetu, uombee pia na hii ingine. Unashirikisha kwa maombi yako hata watu ambao hawako pale, ili watoto wa Mungu waweze kujua ya kwamba tunahusika na wengine. Jambo lingine mtazamaji, ambao unapaswa uwe nalo katika ibada yako, tunasema ibada hiyo iweke Biblia katikati. Maana yake ni kusema Biblia iwe ndiyo kiini cha ibada. Kama una watoto ambao ni wachanga, ni wandogo kabisa, wafundishe fungu dogo la kukariri. Yawezekana nusu ya fungu, Mungu anapenda ulimwengu, hiyo imetosha. Yawezekana unafundisha nusu ya kitabu, inategemea watu wa miaka yako. Lakini kiini cha maombi, Biblia, Biblia, Biblia. Kama una watoto, leta picha. Kwa mfano, unafundisha vile Mungu husaidia watu wake. Unafundisha hadithi ya Daudi na Goliathi. Leta picha, watoto wataona. Leta picha ya vile Mungu aliongoza wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Na ndipo sasa wale watu wengi wakivuka pale wanaonekana na watoto kwa picha. Itawasaidia sana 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 sana. Katika ibada ya familia kuna mambo pia tunapaswa tuwe nayo. Unapokuja kwa ibada, jambo la kwanza, vitu vingine vyote ya familia vimewekwa kando. Kwa mfano, kuangalia runinga wakati mnaomba ni vibaya. Zima hiyo kitu kabisa. Simu ya mkononi, rununu hii ya mkononi uizime kabisa, isiye ikalia wakati mnaomba. Kama kuna hata yawezekana kuna nyungu, kuna chombo cha kupikia pale kinapiga kelele, yawezekana hicho nacho mngojee mtoe, ama kama hakitaweza kuharibika kwa moto, basi kiwe sauti haitoki jikoni kuingia mahali mnaabudu. Kama ni jambo lingine lolote, redio isiwe inazungumza kwa rumu kule chumba fulani na ninyi mnaabudu hapa. Vitu hivi vyote viwekwe kando, maana ibada ya familia inapaswa iwe ina utulivu wa ajabu. Mtazamaji, wewe unaongoza ibada nyumbani kwako. Kwa Biblia kuna mtu ambaye Alikuwa akifanya jambo la ajabu. Na kukaribisha ufungue Biblia yako Ayubu 1 na fungu la 5. Kitabu cha Ayubu 1 na fungu la 5 tusome pamoja. Imeandikwa hivi, fungu la 5. Ayubu 1 fungu la 5 imeandikwa hivi: wakati kipindi cha karamu kimemalizika, Ayubu angetuma waitwe hawa ni wanawe na kuwafanyia utakaso. Angetoa dhabihu ya sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao asubuhi na mapema, akifikiri, pengine wanangu wamemtenda dhambi na kumlaani Mungu mioyoni mwao. Hii ilikuwa ndiyo desturi ya kawaida ya Ayubu. Mtazamaji, kama wewe ni mama na ni wewe kiongozi cha nyumba, ama wewe ni baba kiongozi cha nyumba, chukua nafasi kama huyo mwanaume, ombea watoto wako mmoja kwa mwingine. Wengine labda wamekataa kanisa, wengine labda mambo mabaya kama bangi, ulevi wameingilia. Wewe fanya kazi yako, mengine achia Mungu. Uinue yule mtoto mbele za Mungu kila siku, na unamtaja kwa jina, kwa jina. Unakumbuka vile Mungu alisema juu ya Abraham ama Abrahamu ya kwamba huyu nimemchagua maana ataongoza nyumba yake kunifuata mimi. Mtazamaji, wewe ni kiongozi wa nyumba, wewe ni mume ama mke, na watoto na watu wa nyumba yako wanakutazamia wewe kama kiongozi. Uwe na ibada, na ibada ambayo inakubalika, ibada ambayo inahusisha watu wote, lakini zaidi ibada ambayo inainua roho za watu wa familia yako kwa Mungu. Na sasa kuna faida gani kwa ibada ya familia? Ibada ya familia ina umuhimu gani? Kuna mambo kadhaa ya kukumbukwa, mtazamaji. Jambo la kwanza, ibada huonyesha watu wote wanatoka mahali pamoja. Hebu angalia saa ile mko pale mezani, mmefungua wimbo, mumeimba. Kwa mfano wimbo ambao ni 92, nyimbo za Kiswahili ambako tunaimba kule kanisani, unaimba leo magaribini, jua imekwisha, tunasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wakati huo unaona baba na mama, mtoto, mzazi wako pamoja. Na ndivyo sasa, baada ya kuimba na kusoma neno, kiongozi wa familia anasema sasa tupiga magoti tuombe. Na ndivyo mtoto anaangalia, hii baba amepiga magoti na mama amepiga magoti na huyu amepiga magoti. Inaonyesha wote watoto wanajua, hey, hata na baba kumbe anaweza kupiga magoti, maana wote wametoka pamoja. Ibada ya nyumbani hulainisha watu wote, huonyesha watu wote wametoka mahali pamoja. Jambo la pili, ibada ya nyumbani huburudisha mioyo ya watu. Baada ya kusumbuka siku mzima kwa tabu za dunia hii, labda kazi, labda shule, labda kazi za nyumbani, jioni mkienda kulala, na ndivyo sasa mnashukuru Mungu. Neno linatolewa sema Mungu anatupenda. Hata kama mtapita kwa moto, nitakuwa pamoja nanyi. Mtu anakumbuka, leo kweli nimepita kwa moto, lakini Mungu amekuja pamoja nami. Hey, leo mambo yamekuwa magumu. Leo karibu nimezwa na tabu za dunia hii, lakini Mungu amekuwa pamoja nami. Ibada ya nyumbani, mtazamaji, huburudisha maisha ya watu. Jambo la tatu, ibada ya nyumbani huleta mawasiliano kati ya watu wote. Ibada ya nyumbani, wakati sasa tunawasiliana, kwa mfano tunapoabudu, nani soma fungu, anasoma hiyo fungu la maanisha nini? Unaona mtoto ameanza kusema mimi nafikiria nimesema hivi na hivi, na mimi hivi na mimi hivi. Na ndivyo mwenye kuongoza ibada anahimiza, jamani, kama unashinda ambia Mungu, kama unashinda mwambie hivi, na si hivyo tu. Na ndipo anasema yawezekana ukiwa na shida za nyumbani pia, kama vile unavyomwambia Mungu na useme tabu zako hata kwa familia. Ibada inafanya mawasiliano yawe wazi. Unapopiga magoti na kuambia Mungu unisamehe, Mungu unisaidie. Oh, kumbe naweza kuambia Mungu tabu zangu na baba na mama na watoto na wazazi. Ibada ya familia hufanya mawasiliano inakuwa mazuri.
Jambo lingine, ibada ya familia. Hiyo ni ajabu. Huinua watu kutoka maisha ya dunia hii kwa maisha ya mbinguni. Ibada ya mbinguni, ibada ya familia hutuinua mbinguni. Inatuambia wewe ni wa dunia hii, lakini Mungu amekuandalia makao. Hebu kumbuka fungu kama Yohana 14 na fungu la kwanza, msifadhaike mioyo, aminini Mungu na mniamini mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama si hivyo ningewaambia naenda kuandalia makao. Na ndivyo sasa anasema nitaenda nitakuja tena. Mafungu kama hayo yanainua watu juu juu juu. Unaposoma kwa mfano Mathayo 10 na kuanzia fungu la 36 na kuendelea, Yesu anasema msiogope, maana hata nywele zenu zimehesabiwa. Hamtaanguka hata kidogo mpaka Mungu atoe ruhusa. Ibada ya familia inainua wale watu kutoka tabu za dunia hii, inaweka mbinguni kabisa. Waefeso, Wafilipi 4 na fungu la 4 imeandikwa nini? Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Msifadhaike kwa vyovyote, hoja zenu zijulikane na Mungu. Then imeandikwa, na Mungu wa amani atahifadhi mioyo yenu katika amani. Hiyo si ni ajabu? Mtazamaji, wewe una familia, una ibada ya familia, unakuwa na wakati ya kufariji watoto wako, kufariji mke wako, kufariji mume, kufariji wote. Ni vyema tufanye hivyo. Na sasa mtazamaji, kuna vitu tukifanya vinaweza kuharibu ibada ya familia. Tunaangalia maandui ambayo yanaweza kuharibu ibada ya familia. Kuna maandui. Andui wa kwanza ni nani? Kutokujali. Don't care kwa Kiingereza. Yaani wewe hujali mambo ya familia, mambo ya ibada ya familia. Kwa mfano wewe ni mama, uko pale jikoni, hakuna kitu unafanya, unaangalia tu vile sufuria manyungu inashemuka. Mume anakuita, mama nani, njoo tuombe, naja. Lakini huji. Mtoto mmoja amelala, mwingine amelala, mwingine amelala. Sasa wewe si ni kupuuza, umepuuza maombi. Sasa ile umekuja watoto wote wamelala, mnaomba ninyi wawili, umepuuza ibada ya watoto. Labda ni mume, unasoma gazeti, mke anakuita, baba nani, ama jina lako tu vile mnaitana, tafadhali njoo tuombe. Nyinyi imbeni wimbo nakuja, imbeni wimbo nakuja. Unaendelea kusoma katuni tu, unasoma katuni, unasoma whatever, vitu vyote ambavyo vya gazeti unataka usome kwanza before uombe. Masaa yanakwisha, unapuuza ibada, watoto wanalala, mke amevunjika moyo. Tafadhali, andui mbaya, usipuuze ibada ya familia. Maana ukipuuza ibada ya familia, nyumba yako itaanza kulegea, misimamo ya kiroho inakwisha, alafu majaribu yakija unaanguka. Andui wa pili wa familia ni watu wa familia zetu ambao si wa Adventista ama si wa imani ama si wa kanisa yako. Yawezekana wewe ni mtu umeokoka na umpenda Yesu, alafu ndugu zako ambao hawajali mambo ya dini wameingia kwako, ndugu zako, dada zako, usipochunga wataharibu ibada jioni. Lakini ukiwa mzuri utawaambia mama ama baba, ndugu yangu, hebu tuombe ndipo tuendelee mbele kwa mazungumzo yetu ya familia. Yawezekana bwana akwambia basi ombeni, mimi wacha nikae hapa, mimi niombe tu. Mkaribishe. Usikubali wageni wakaingilia ibada kwa familia yako. Mgeni amekaribishwa ni sawa, awe ni mgeni wa nyumbani ama mgeni wa kutembelea tu. Tafadhali mtazamaji, mkaribishe kwa ibada na usiruhusu ibada ikaribika kwa sababu ya hawa watu ambao mambo ya Mungu hawashughuliki sana. Andui watatu ni haya mambo ya maendeleo, runinga hii na simu ya mkononi. Yawezekana ni kipindi kinakuja kizuri, mother in law. Yawezekana mother in law anakuja, ama yawezekana Baba Chilandula anakuja, yawezekana kingine kingine, na ni wakati wa maombi, na ungependa sasa kipindi kimalizike ndipo muombe. Na wakati kimemalizika, watoto wamelala, usingizi umekamata kila mmoja isipokuwa ni mume na mke na wala watu wazima. Mtazamaji, umeanguka kama kiongozi wa familia. Zima hiki kipindi, zima hii mambo mengine yote, ibada ya familia ndio uchukua nafasi ya kwanza na muhimu. Andui hii ya vyombo ambavyo ni vizuri lakini tunavitumia vibaya, tuikatae kabisa. Andui ya nne ambayo ni Mbaya kabisa ni kule ni mume ambaye si Mkristo na mke ambaye si Mkristo, ambaye anaambia watoto wasishirikiane kwa hiyo ibada. Yawezekana huyu mume ni si Mkristo na ana watoto vijana, na ndivyo mama anawaita John ama whatever, njoo hapa tuombe. Baba anamwambia John, msishughulikie mambo ya maombi, hii mambo ya dini ni mambo ya hii mambo ya dini hata si ya wanaume, ni ya wanawake. Mtazamaji, ukiwa na adui kama huyu, mume ama mke ambaye hashughulikii mambo ya kiroho, hufanya maisha ya familia yakaharibika. Adui huyu tutafanya nini? Huyu adui ni mgumu, maana utaweza kumwamuru afanye vile asipopenda. Ni kumwombea na kuendelea kwa kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Adui wa mwisho, mtazamaji, ambaye yawezekana akaingilia maombi ya familia kabisa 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 kabisa, ni aina ya kazi ambayo tunafanya. Mtazamaji, aina ya kazi tunafanya, kazi yenyewe ni nzuri, maana usipokuwa na kazi utakula nini? Utavaa nini? Utafanyaje mambo ya kifamilia? Lakini kwa mfano mke ni daktari, anatoka asubuhi na mapema, anaingia saa 4 usiku. Wakati mwingine ana kazi ya usiku inaitwa Kiingereza night shift. Mtazamaji, mume naye ni askari wa usiku, watchman, askari mlinzi wa usiku. Akiingia saa 11 amechukua vitu vifaa vya kazi, ameenda kazi. Anaingia asubuhi, watoto wameenda shule. Hasa kazi kama hizi, kwa mfano familia, mume ni mlinzi na mke naye ni muuguzi, she is a nurse, muuguzi pale. Alafu maombi ya nyumbani kama itafanywa nini? Hata kama kuna wakati wanakuwa na off, siku nyingi zao hawako kwa nyumba. Huyu ni adui wa ajabu ambaye asiposhughulikiwa yawezekana akaharibu familia na zaidi maombi. Na sasa tufanye nini? Mtazamaji, kwa maadui haya yote tufanye nini? Jambo la kwanza, amua uwe na maombi ya familia. Ukiamua, Mungu atakupa njia. Jambo la pili, shughulikia vile inavyowezekana. Namaanisha hivi, kama kwa mfano ninyi wawili, mume na mke, mume kama ayuko, mke achukue. Kama mke ayuko, mume achukue. Na yawezekana ninyi wawili hamuko na mna watoto wakubwa, watoto wakubwa waambie waongoze ibada ya familia. Kwa ujumla nasema hivi mtazamaji, ibada ya familia si jambo la kuchagua, ni jambo la lazima na mpaka ufanye. Kama si hivyo utakuwa mtu wa kanisa, lakini kiroho kimekwisha, kimekwisha, kimekwisha. Mtazamaji, naomba Mungu akusaidie, akupe neema, uwe na ibada nzuri. Na kama umelegea hapo awali, uombe Mungu ya kwamba Mungu nipe nguvu niweze kuanza ibada nzuri kwa familia yangu, mahali watoto, mke na mume na wageni wote tutamheshimu Mungu. Naomba Mungu akusaidie, akupe neema na akupe nguvu. Lakini zaidi ya hayo yote, mtazamaji, tafadhali neno hili Biblia, neno hili liweze kuwa ndio msingi wa ibada yako. Kumbuka vile Joshua alipoambiwa. Aliambiwa nini Joshua? Neno hili lisitoke kinywani mwako, ulitafakari mchana na usiku ili uweze kufanikiwa. Hivyo ndivyo nakwambia mtazamaji, neno hili, Biblia hii mtazamaji, isiondoke kwa ibada yako, na uitafakari mchana na usiku, na ndivyo neema ya Mungu itakukalia kila siku. Utabarikiwa kwa maisha yako yote ya familia. Naomba Mungu akubariki, akupe neema kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tuombe pamoja. Baba mfalme wetu, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu. Tungependa kuwa na ibada nzuri kwa familia zetu, na vikwazo ni vingi. Tunaomba tuongoze, utusamee ambako tumekukosea. Mtazamaji huyu Baba, mbariki kabisa, mpe neema kwa jina la Kristo mkombozi wetu. Amen.